Penye heri hapakosi husuda, naye ni dalali pia. Hawezi kufurahia pesa ya udalali ikiingia kwa mwingine. Anahangaika sana na nyumba hii kuiuza. Alinipa jibu ambalo lilinifungua kidogo na kunipa mwanga kiasi fulani, nikatoka gizani. Niliondoa wasiwasi wangu. Basi tuliachana hapo, nikachukua bajaji kurudi chuoni nikiwa tayari nina uhakika kuwa kila kitu kipo sawa. Kila kitu kilienda sawa. Baba alinunua ile nyumba kwa bei rahisi sana. Alipofika mjini alishangaa sana kukutana na nyumba nzuri ya ghorofa moja, tena iko mjini kabisa. Tulihamia ndani ya nyumba yetu mpya, maisha yetu mapya yalianza. Maisha mapya mjini yalianza kwa furaha sana. Kuwaona wazazi wangu wakiwa kando yangu ilinipa faraja na nguvu ya kuzidi kusoma kwa bidii. Baba yangu aliishi kama mstaafu aliyetimiza malengo yake. Aliandaa tafrija fupi kusherehekea miaka yake ya kazi. Tuliwaalika ndugu, jamaa na marafiki walioko mjini. Tuliandaa chakula kizuri, nyama choma na vinywaji vya kutosha. Marafiki zangu Ziada na Kalin walifika nyumbani kwetu. Walisifia sana nyumba yetu. Tulifurahi kwa pamoja eneo la bustani, mahali ambapo tafrija hiyo ilikuwa ikifanyika. Tafrija ilifanyika usiku kama saa 2 hivi. Ilimlazimu baba kupanga muda huu ili kutupatia fursa sisi wanafunzi tuwepo hapo baada ya muda wa chuo kuisha. Vinywaji vilikuwa vya kutosha. Anayejisikia kunywa soda aligida, anayejisikia kunywa maji kama mimi naye aligida. Wanaopenda bia waligida pia. Muziki wa taratibu ulikuwa ukituburudisha, huku stori za hapa na pale zilikuwa zikiendelea. Nikiwa nazungumza na marafiki zangu, nilimwona tena yule mzee. Ni yule mzee wa nyumba jirani. Alikuwa amevalia shati lenye vyumba vidogo vidogo vya rangi nyeusi na nyekundu. Alivalia mawani ya macho. Alikuwa amesimama getini. Sikumbuki kama nilimwalika hapo. Isitoshe hakuna aliyekuwa amemzoea. Nilishtuka kidogo, nikawatazama Ziada na Karen kisha nikawaambia, "Samahani, nakuja." Nilisema huku nikiweka mezani glasi yangu ya soda, lakini Ziada akanishika mkono. Alikuwa ametumia kilevi kidogo. "Selini, nahitaji kutumia choo," aliniambia. Nilipeleka macho kwa yule mzee kuona kama alikuwa pale getini. Ndiyo, alikuwa amesimama bado akiniangalia bila kutingisha macho yake. Nikairudisha macho kwa Ziada. "Pandisha juu mkono wa kulia," nilisema. Nilimtaka aende mwenyewe ili mimi nikazungumze na yule mzee. "Twende, nitakusindikiza, usijali Selini," alisema Karen. Niliachia tabasamu la kukubali waende ili nikaongee na yule mzee. Hisia yangu ya ndani ya moyo wangu iliniambia jambo moja kuhusu yule mzee. Kuna jambo huyu mzee analijua, lakini jambo gani? Nilijiuliza. Niliwasindikiza kwa macho Karen na Ziada wakielekea ndani kwa ajili ya kutumia choo. Nilipohakikisha kuwa walikuwa wameshaingia ndani, niliangaza huku na kule kama kuna mtu aliyekuwa akimtazama yule mzee. Niligundua kila mtu alikuwa bize na maongezi hapa na pale. Nilishusha pumzi zangu, kisha taratibu niligeuka na kuelekeza macho yangu getini. Nilistaajabu sana, sikumuona tena yule mzee. Atakuwa ameenda wapi? Nilijiuliza. Niliangaza huku na kule, lakini niliambulia patupu. Haraka nikaelekea getini, mahali ambapo palikuwa na umbali wa hatua zaidi ya 20 kutoka eneo la bustani ambako palikuwa na tafrija. Palikuwa kimya sana. Niliangaza huku na kule. Swali pekee lililozunguka kichwani kwangu, nilijiuliza ni kwa nini alikuja nyumbani kwetu. Alialikwa na nani? Kwa nini alikuwa akinitazama sana mimi?
Nani angenipa majibu ya maswali haya isipokuwa yule mzee? Lakini yuko wapi sasa? Si getini wala karibu na eneo nililopo. Macho yangu yakaingiwa na shauku ya kutazama nje. Niligeuza shingo kuangalia wazazi wangu. Walikuwa bizi na wageni. Niliona ni bora nimtafute yule mzee wa nyumba jirani. Hata nilipofungua geti hakuwepo. Palikuwa kimya sana. Au atakuwa ameelekea nyumbani kwake, nilijiuliza. Bado kiu ya kutaka kumuuliza iliendelea. Moyo wangu uligawanyika vipande viwili. Kimoja kikiniambia niende nyumbani kwa yule mzee haraka, kingine kiliniambia nitazungumza naye kesho. Kila nilichohitaji kukifanya nilijiona mzito sana, kwenda ndani au kuendelea na safari. Kipande kimoja kilishinda vita nzito ya dakika moja ya kusimama nje ya geti nikipigwa na baridi. Nilipata ujasiri wa ajabu kuelekea nyumbani kwa yule mzee. Ilikuwa ni nyumba jirani tu pale, wastani watu wachache sana. Mbwa walikuwa wakibweka sana. Nyumba moja inayotazamana na nyumba yetu, lakini sikuogopa. Mwili ulinisisimka kwa kiasi fulani, lakini sikujali sana. Kila nilivyozidi kupiga hatua ndivyo mwili ulivyozidi kusisimka na kunipa hali ya hofu. Mtaa ulikuwa kimya sana, isipokuwa sauti ya mbwa na upepo fulani wa hapa na pale. Nilisimama na kuangalia nyuma. Hakuna mtu. Mbele hakuna mtu. Ni mimi na fikra zangu. Mapigo ya moyo yalianza kunienda mbio. Niliweka pumzi sawa ili nizidi kusonga mbele. Mara nilisikia sauti ya Karen. Celine, unaenda wapi? Sauti ilinishtua sana. Sikutegemea kuisikia. Bado nilikuwa nimetazama mbele, nikakata shauri nikageuka. Karen alikuwa ameshanisogelea. Mkononi alikuwa ameshikilia chupa ya bia. What is wrong? Aliniuliza. Kuna tatizo? Aliuliza kwa udadisi wa hali ya juu sana. Japo alikuwa amelewa kiasi, lakini alionekana kuwa na wasiwasi. Haraka niliachia tabasamu na kujibalaguza na kufanya dimpozi zangu zionekane. Hapana. Nilikuwa yes. Hakuna kitu, tunaweza kurudi ndani. Niliamua kusema uongo mimi. Sikutaka kumweleza yeyote yule juu ya wasiwasi wangu na hatua ninazozipiga. Bado mbwa waliendelea kubweka sana. Tulipiga hatua za taratibu kurejea nyumbani, huku nikiwa ninahisia kuwa kuna mtu nyuma yetu alikuwa akitutazama. Karen alisimama baada ya kuniona simjibu alichokuwa akinisemesha. Nilianza kuhema kwa kasi. Hofu ilikuwa imenitawala vya kutosha. Kuna nini Selini? Aliniuliza. Nilimjibu Karen kwa sauti ya chini iliyojaa hofu na mtetemo wa uoga uliopitiliza. Kuna mtu nyuma yetu. Nilitamani kulia kwa jinsi uoga ulivyokuwa umenishika mimi jamani. Basi Karen aligeuka nyuma kisha akarejesha macho kwangu. Akaangua kicheko na kuanza kuongea kama mlevi vile. Kumbe umekunywa pombe Selini. Hakuna mtu. Ulisema hutumii pombe, mbona umelewa? Haraka niligeuka nyuma. Hapakuwa na yeyote yule, lakini hisia yangu ya ndani iliniambia yule mzee analifahamu jambo fulani kuhusu nyumba yetu. Nilitabasamu tu ili kumfanya Karen aamini kuwa nilikuwa nimelewa kidogo. Tuliporudi ndani, tulikuta watu wakiendelea na tafrija. Baadaye mishale kama ya saa 5 hivi walitawanyika na kutuacha wanafamilia pekee. Mimi, baba na mama. Kwa kuwa usiku ulikuwa mwingi, baba akatuambia tulale. Asubuhi tutafanya kazi ya kuweka mazingira sawa. Mimi niliingia chumbani kwangu. Chumba changu kilikuwa juu. Baada ya kuingia chumbani, nilijikuta nikiendelea kufikiria hatua za yule mzee. Bahati nzuri dirisha langu lilikuwa likiitazama vizuri nyumba ya yule mzee. Nilisogea taratibu hadi dirishani, kisha nilichungulia. Palikuwa kimya sana. Hapakuwa na dalili ya mtu yeyote yule. Nilisimama hapo kwa zaidi ya dakika 10, lakini sikuambulia chochote kile. Nilikata shauri nikaingia bafuni kuoga, kisha nilipomaliza nilirudi kitandani na kupumzika. Hiyo ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri ya Nyumba Juu ya Kaburi. Simulizi hii imeandikwa na Amza Stories na inasimuliwa na Amza Stories mwenyewe. Namba yangu ya WhatsApp ni 0765555641. Kwenye mitandao yangu ya kijamii inapatikana kwa jina hilo hilo moja, Amza Stories, Facebook, Instagram pamoja na X. Basi wacha tuendelee na sehemu yetu ya pili ya simulizi hii nzuri ya Nyumba Juu ya Kaburi. Usiogope. Nilichokiona, nilichokihisi kilibakia ndani yangu. Sikupenda kuwaingiza wazazi wangu kwenye presha aina yoyote ile. Kama ukweli nitautafuta mwenyewe. Siku iliyofuata ilianza kwa baridi kali sana. Nilipaswa kuelekea chuoni. Nilijiandaa. Baada ya dakika kama 10 nilikuwa tayari kwa ajili ya kuondoka na kuelekea chuoni. Niliwaaga wazazi wangu kisha niliondoka. Nilipofika nje nilipata wazo la kubadilisha njia. Niligeuka na kuelekea upande wa nyumba ya yule mzee. Mara zote nyumba yake ipo kimya, hapasikiki sauti ya aina yoyote ile. Nilipiga hatua zangu za taratibu nikiwa nimevalia viatu virefu kama buti hivi, suruali nyeusi na shati jekundu, kisha koti la kunikinga na baridi. Nafsi yangu ilizidi kuniambia kuwa kuna jambo napaswa kulijua kuhusu nyumba yetu mpya. Mtu pekee ambaye alionyesha hisia ya kujua jambo alikuwa ni huyu mzee wa ajabu. Basi nilipofika eneo la geti lake niliona pameandikwa mwanzo wa mwisho. Palikuwa na maneno hayo, mwanzo wa mwisho. Niliyarudia maandishi yaliyopo getini. Nilihema. Yalikuwa ni maneno magumu kiasi kwamba sikuelewa chochote kile. Hisia mbaya dhidi ya huyu mzee ilichipua zaidi ndani yangu. Wakati huo jua lilikuwa likianza kuchomoza kwa mbali. Palikuwa na mwanga wa kutosha, upepo wa hapa na pale. Niligeuka kuangalia nyumbani kwetu, kisha nilitazama tena pale getini. Sikupata tafsiri ya haraka juu ya yale maneno. Nilimeza funda zito la mate. Nilitazama saa yangu, ilisoma ni saa 2:13 asubuhi. Niliona bado nina muda wa kutosha kabla ya kuelekea chuoni. Pengine naweza kuzungumza na yule mzee, angalau nipate ufumbuzi wa maswali yangu yaliyojaa kichwani pangu. Nilisita sita kidogo, lakini niliweza kugonga geti. Palikuwa kimya sana, kama sehemu isiyotembelewa na mtu kabisa. Niligonga tena, nikagonga zaidi kwa kutumia mkono wangu wa kushoto huku nikisema, kuna yeyote? Nilikuwa makini, sikutaka wazazi wangu wajue chochote kile. Palikuwa kimya sana. Nilikata tamaa, sikuona dalili ya kufunguliwa geti hilo dogo. Nililipa mgongo lile geti, kisha niliondoka hapo. Nikasogea barabara kuu, nikapanda treni iliyokuwa ikielekea katikati ya jiji. Huko ndiko nilikokuwa ninasoma. Niliketi siti namba 25. Kando yangu alikuwepo bibi mmoja. Nilimsalimia kwa heshima sana. Baada ya treni kuondoka aliniuliza, kuna jambo linakutatiza? Sijui aliweza vipi kujua kuwa nilikuwa na tatizo na jambo fulani. Niliachia tabasamu kiasi ili kumjibu yule bibi. Kiasi. Hata hivyo ni jambo la kawaida, nilimjibu. Hakusema chochote, alikaa kimya nami nilikaa kimya, nikisubiria kusikia angesema nini. Lakini aliendelea kukaa kimya pia. Dakika kama 10 hivi yule bibi akaniambia, nashuka kituo kinachofuata, kuwa makini sana mjukuu wangu. Unakaribia kupoteza watu wapendao kwa mpigo. Kuwa jasiri, wakati mwingine maisha yanatupeleka shimoni makusudi. Moyo wangu ulilipuka mithili ya volkano. Simjui yule bibi aliwezaje kuongea maneno mazito kiasi kile,